Karibu tuweze kuendelea na somo. Karibu tuendelee kuangalia sifa za wazee wa kanisa. Nakumbuka mwanzoni kabisa nilikuambia katika Tito 1 ule mstari wa 5 na mstari wa 7. Mstari wa 5 unaelezea kwamba mzee wa kanisa au wazee wa kanisa. Mstari wa 7 unaelezea huyo mzee wa kanisa au wazee wa kanisa ndiye anatajwa tena kuwa ni askofu. Maana yake hakuna tofauti kati ya mzee wa kanisa na askofu na mchungaji. Huyu anazungumzwa mtu mmoja. Sasa tuliweza kuona sifa za wazee wa kanisa. Tuliweza kuona sifa ya kwanza, lazima mzee awe mtu asiyelaumika. Lakini pia tukaangalia sifa ya pili, awe mume wa mke mmoja. Tukaona kwamba kijana ambaye hajaoa hawezi kuwa mzee wa kanisa. Japo katika ulimwengu wa leo hata ambaye hajaoa basi anapewa sifa ya kuwa mzee wa kanisa au anachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Lakini kibiblia lazima mzee wa kanisa awe ameoa na awe na mke mmoja, ndio anakuwa na sifa ya kuwa mzee wa kanisa. Lakini pia mtu ambaye hajaoa hata kama ni mtu mzima hana hiyo sifa ya kuwa mchungaji wala mzee wa kanisa wala askofu. Kwa nini? Kwa sababu hana mke. Kwa hiyo sifa hiyo anaipoteza. Sasa leo tutaendelea kuangalia sifa ya 3 mpaka 23. Sifa ya 3, mzee wa kanisa lazima awe na busara. Lazima awe ni mtu mwenye kiasi na busara. Mzee wa kanisa anapokosa busara, basi anapoteza sifa ya yeye kuwa mzee wa kanisa au mchungaji au askofu. Sifa ya 4, mzee wa kanisa au mchungaji lazima awe mtu wa utaratibu. Anapokosa utaratibu, kiongozi huyu, askofu, mchungaji, mzee wa kanisa, anapoteza sifa ya yeye kuwa askofu anapokuwa mtu si wa utaratibu. Sifa ya 5, mzee wa kanisa lazima awe na tabia njema. Mzee wa kanisa au askofu anapokosa tabia njema, anapoteza sifa ya yeye kuwa mzee wa kanisa au askofu. Sifa ya 6, mkaribishaji. Mzee wa kanisa anapokuwa si mtu mkaribishaji, anapokuwa mtu mchoyo, huyu anapoteza sifa ya yeye kuwa mzee wa kanisa. Lazima awe mkaribishaji, awe mkarimu. Lakini sifa ya 7, ajuaye kufundisha. Mzee wa kanisa lazima ajue kufundisha, au mchungaji au askofu, ili atofautishe mafundisho ya uongo na mafundisho ya kweli, ili aweze kulilea kundi vizuri na kulichunga kundi vizuri. Kwa hiyo kama ajui kufundisha, anapoteza sifa ya yeye kuwa mzee wa kanisa. Kama ambavyo Petro sura ya 5, Petro wa kwanza mstari wa 3 anasema, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Kwa hiyo mzee wa kanisa lazima ajue kufundisha, kwa sababu anatakiwa awe kielelezo katika lile kundi. Sifa ya 8, si mtu wa kuzoelea ulevi. Maana yake mzee wa kanisa au askofu au mchungaji hatakiwi kugusa kitu kinachoitwa pombe au ulevi wa namna yoyote, kwa sababu ulevi uko kwenye kundi la matendo ya mwili, na matendo ya mwili Paulo anaorodhesha katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sifa ya 9, si mpiga watu. Mzee wa kanisa hatakiwi kupiga watu, kuwa mgomvi, kwa sababu kazi ya uzee wa kanisa au mchungaji unaweza ukalaumiwa, kuna makwazo mengi.
Sasa unapokutana na zile changamoto na yale makwazo, usipokuwa makini, unaweza ukawapiga watu ngumi. Sasa maana yake ni nini? Anaambiwa asiwe mpiga watu, maana yake usiwe mkorofi, mzee wa kanisa. Leo hii tunao wazee wa kanisa hata ndani ya makanisa ni wakorofi sana, ni kwa sababu tu ni Wakristo wanashindwa kuwashindilia watu ngumi, lakini unaona kabisa huyu ni mkorofi huyu. Sasa Biblia inaeleza kwamba anapokuwa mkorofi, anapokuwa mgomvi, anapoteza sifa ya yeye kuwa mzee wa kanisa au mchungaji au askofu. Sifa ya 10, asiwe mwenye kupenda fedha. Hapa haimaanishi kwamba wazee wa kanisa au maaskofu wasiwe watu wa kupenda fedha. Inamaanisha kwamba wasipende mapato ya aibu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wasiweke fedha kipaumbele. Maana yake lazima mzee wa kanisa awe anajiweza, anajitosha kifedha ikiwezekana, ili fedha isije kamweka majaribuni. Kama ambavyo Yuda alimuuza Yesu Kristo kwa vipande 30. Kwa hiyo asiwe mwenye kupenda fedha sana. Lakini pia sifa ya 11, mzee wa kanisa lazima awe mpole. Maana yake asiwe mtu mkorofi kama nilivyozungumza, lakini haimaanishi kwamba mtu akiwa mzee wa kanisa kwamba anapoona dhambi hawezi kuikemea. Hapana. Katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 anasema karipia, kemea na kuonya. Kwa hiyo mzee wa kanisa ana uhuru wa kukaripia, kuonya na kukemea dhambi. Kwa hiyo lazima awe mpole, lakini asaidie watu hao kwa upole na kwa upendo. Sifa ya 12, si mtu wa kujadiliana. Sasa hapa anamaanisha nini asiwe mtu wa kujadiliana? Maana yake asiwe mtu wa kubishana sana na watu, asiwe mtu wa kugombana na watu. Kumbuka, mabishano husababisha ugomvi. Kwa hiyo ugomvi hautakiwi. Mzee wa kanisa hatakiwi kuwa mgomvi, si mtu wa kubishana na watu, kujadiliana, si mtu wa kupokea umbea. Ni mtu ambaye anatakiwa awe mchapakazi na kuwasaidia watu, kwa sababu ugomvi husababishwa na kujadiliana pia. Kwa hiyo askofu au mzee wa kanisa anatakiwa awe mtu wa kujadiliana mema, kwa mabaya anapoteza sifa. Sifa ya 13, si mwenye kutamani. Maana yake nini? Hili neno linafanana na lile la kupenda fedha, maana yake asipende mapato ya aibu. Sifa ya 14, awe mwenye kuisimamia nyumba yake vema. Askofu kwa sababu ni kiongozi, lazima awe mwenye uwezo wa kusimamia kwanza familia yake. Kama askofu au mzee wa kanisa hana uwezo wa kusimamia nyumba yake, basi hana sifa ya kuwa askofu. Lakini pia vipi mtu ambaye hajaoa kuwa askofu? Maana yake andiko linamkataa, lazima linamwambia askofu lazima awe mtu ambaye amesimamia vema nyumba yake mwenyewe. Maana yake kama hana uwezo wa kusimamia nyumba yake vizuri, hana uwezo wa kusimamia kundi. Kwa hiyo uongozi unaanzia ndani ya familia, ndipo unaenda nje kule. Lakini sifa ya 15, asiwe mtu aliyeongoka karibuni. Kwa hiyo mzee wa kanisa anatakiwa pia asiwe mtu aliyeongoka karibuni, kwa sababu aliyeongoka karibuni hawezi kulichunga kundi, hawezi kulitunza kundi kwa sababu hajaongoka karibuni. Kwa hiyo lazima mzee wa kanisa Awe mtu ambaye ameongoka muda mrefu. Sifa ya 16, awe ameshuhudiwa mema na watu wote walio nje. Maana yake lazima awe kielelezo kwa majirani zake, kwenye jamii, kwa sababu Mkristo ni nuru ya ulimwengu au ni chumvi ya ulimwengu. Sifa ya 17, awe mwenye uwezo.
Ni masikani ya Baba, na kuomba kwa Roho Baba unirehemu nami.
Sifa ya 17, awe mwenye watoto waaminio. Maana yake mtu anapopoteza sifa ya kuwa mzee wa kanisa kama hana watoto waaminio, maana yake lazima askofu awe na watoto waaminio. Sasa vipi yule ambao hana mke? Vipi yule ambao hana watoto? Tena Biblia inasema watoto waaminio, maanake kama wajiamini bado pia mtu huyu hana uwezo wa kuwa askofu wala mzee wa kanisa wala mchungaji. Sifa ya 18, asiwe mtu wa kujipenda nafsi yake. Maana yake lazima awe mtu wa kuwatanguliza wengine. Kwa hiyo askofu asiwe mtu wa kujipenda nafsi yake mwenyewe, hapana, awe mtu wa kuwatanguliza wengine, kama tunavyoona Warumi 12 mstari wa 10 unasema, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Kwa lazima askofu awe mtu wa kuwatanguliza wengine, kwa sababu anaongoza kundi ambalo lina wanyonge na wasio wanyonge. Sifa ya 19, asiwe mwepesi wa hasira. Mzee wa kanisa lazima ajitahidi sana awe mtu wa kudhibiti hasira yake, awe mwenye uwezo wa kudhibiti hasira yake. Sasa mzee wa kanisa anapokuwa na hasira nyingi sana kiasi kwamba mpaka inapita kiasi, huyu anapoteza sifa ya yeye kulichunga kundi na kuwa mzee wa kanisa. Sifa 20, mpenda wema. Lazima askofu awe mpenda wema, watu waone wema wa kushirikiana nao katika kazi mbalimbali, watu wamkubali, wampende, kwa sababu yeye hashughuliki na mambo ya watu, anashughulika na kazi ya Mungu. Sifa 21, mwenye haki. Maana yake ni kwa haki kwake ni iwe desturi. Kwa mzee wa kanisa haki kwake inatakiwa iwe desturi. Sifa 23, 22, mtakatifu. Maisha yake lazima yawe masafi, na hii si tu kwa mzee wa kanisa, kwa Wakristo wote wanatakiwa wawe wasafi na watakatifu, kama ambavyo tunaona katika sifa ya mwisho 23 inasema anapaswa kushirikiana neno na wengine na kulitetea. Kwa askofu lazima awe mtu wa kulitetea neno. Kama hajui kutofautisha mafundisho ya kweli na uongo, maanake hana uwezo wa kutetea neno wala kutetea kanisa. Sasa kumbuka, nilisema sifa hizi zote zinatakiwa zipatikane ndani ya kundi husika. Sifa hizi zote zipatikane ndani ya kanisa. Sifa hizi zote zipatikane ndani ya Wakristo. Maana tuna kazi kubwa ya kuwafundisha Wakristo waishi maisha ya uaskofu kabla ya kuwa waskofu, kabla ya kuwa wachungaji, kabla ya kuwa wazee wa kanisa. Na tukapofanya hivi, hatutapata wakati mgumu sana kupata maaskofu na kupata mashemasi. Lakini kumbuka, maaskofu au wachungaji au mzee wa kanisa, nimesema huyo ni anazungumza mtu mmoja. Hawa ndani ya kundi hatakiwi kuchaguliwa mtu mmoja, wanatakiwa watu zaidi ya moja wachaguliwe ndani ya kundi, na wanatakiwa watawale ndani ya kundi husika, hawatakiwi kutawala nje ya kundi husika. Kumbuka, mchungaji ni yule anayechunga kondoo wake. Hakuna mchungaji anayechunga, yani uko Dodoma unachunga eti kundi la kondoo au mbuzi au ng'ombe wako labda wako Arusha. Hakuna.
Kwa lazima uwafate ili pale mbwa mwitu anapoingia anataka kuwashambulia, basi wewe uwe tayari kupambana na huyo mbwa mwitu. Mungu na awabariki sana. Kama utakuwa na swali, utakuwa na maoni, basi weka komenti yako hapo chini na mimi nitakujibu. Tuendelee kujifunza kwa pamoja. Hizo ndio sifa za wazee wa kanisa.